Katika maandishi aliyowasilisha kwa kamati, Mheshimiwa Mdee alikiri kutamka kuwa bunge ni dhaifu, ambayo ndiyo yanayolalamikiwa. Alieleza, namnukuu, "Nimeitwa mbele ya kamati hii kwa kosa la kuunga mkono kauli ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali aliyoyasema bunge ni dhaifu kwa kutofuatilia na kuchukua hatua kuhusu mapendekezo ya CAG. Kwanza nakiri kwamba niliunga mkono maelezo ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali." Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maelezo yake alieleza kuwa udhaifu si neno baya, bali kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ni hali ya kukosa nguvu kimaumbile, kifedha, kiuwezo na kiutendaji. Aidha, wakati wa mahojiano aliendelea kukiri kuongea na vyombo vya habari na aliunga mkono kauli ya Profesa Mussa Assad kuwa bunge ni dhaifu na linashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa kwa kuwa hayo ni maoni yake kwa mujibu wa katiba. Namnukuu, "Nilisema kwamba kweli sisi kama bunge tu dhaifu. In my opinion, nadhani kwamba bunge tuna madhaifu. Maoni yangu niliyoyatoa baada ya kauli ya CAG hayakuwa na dhamira ya kudharau au kudhalilisha bunge. Nilitumia haki yangu ya katiba ibara ya 18 kutoa maoni ya kwangu. Kwangu mimi udhaifu ni mapungufu." Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na Mheshimiwa Mdee kukiri ushahidi wa video iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tarehe 2 Januari 2019, kamati imejiridhisha kuwa ni kweli Mheshimiwa Halima Mdee alitamka maneno yaliyolalamikiwa kudharau na kulidhalilisha bunge. Lifuatalo ni azimio la bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Halima James Mdee mbunge kwa kitendo cha kudharau na kudhalilisha bunge. Kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za bunge ambazo zilitungwa na bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa mnamo tarehe 2 Januari 2019 Mheshimiwa Halima Mdee alinukuliwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii akieleza kuwa bunge ni dhaifu, na alipoitwa mbele ya kamati alikiri kutamka maneno hayo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Spika kwa mamlaka alionayo kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge alimpeleka Mheshimiwa Halima James Mdee mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa kosa la kudharau na kudhalilisha bunge kwa kulita dhaifu. Na kwa kuwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilikaa tarehe 14 Januari 2019 hadi tarehe 25 Januari 2019, tarehe 5 Februari 2019 hadi tarehe 8 Februari na Aprili 2019 kufanya uchunguzi wa shauri hili uliowezesha kamati kubaini kuwa Mheshimiwa Halima James Mdee amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria haki, kinga na madaraka ya bunge kwa kutamka maneno yanayodharau na kudhalilisha bunge na shughuli za bunge. Na kwa kuzingatia kuwa Mheshimiwa Halima James Mdee hii ni mara ya 4 kuitwa mbele ya kamati, ambapo awali alitiwa hatiani mara tatu kwa makosa ya kudharau bunge na mamlaka ya spika na kupewa adhabu, na kwa mara ya kwanza bunge liliazimia kumpa adhabu ya kutohudhuria vikao vya mikutano mitatu na wanne. Mara ya pili bunge liliazimia kumsamehe, na mara ya tatu bunge liliazimia kuwa asimamishwe kuhudhuria vikao vyote vilivyokuwa vimebaki vya mkutano wa 7 wa bunge la bajeti kuanzia tarehe ya azimio hilo la bunge, vikao vyote vya mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa bunge. Na kwa kuwa katika shauri hili kwa mara nyingine Mheshimiwa Halima James Mdee amevunja kifungu cha 26E cha sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge sura ya 296 kwa kutoa kauli za kudharau na kudhalilisha bunge, ambapo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa Mheshimiwa Halima Mdee ambaye ni mbunge mkongwe kwa vipindi vitatu aliwaita waandishi wa habari na kutamka kuwa anathibitisha kuwa bunge ni dhaifu, jambo ambalo linaonyesha ukosefu wa heshima kwa bunge pamoja na kutokuwa na uwajibikaji wa pamoja, yani collective responsibility. Na kwa kuwa Mheshimiwa Halima Mdee kwa nafasi yake kama mbunge akiwa mbele ya kamati hakujutia kosa lake wala kuomba radhi, ingawa wakati wa majadiliano alikiri kwamba neno dhaifu lililolalamikiwa lilikuwa na tafsiri hasi dhidi ya bunge. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mdee amekuwa akijihusisha na vitendo vya mara kwa mara vya kudharau Bunge na mamlaka ya Bunge, ambapo Bunge limewahi kumpa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria mikutano ya Bunge ya muda mrefu na muda mfupi, lakini ameendelea kutenda makosa ya namna hiyo. Na kwa kuwa kamati imezingatia kwamba maisha ya Bunge hili ambalo tunalo, Bunge la 11, yanaelekea ukingoni, ambapo imebakia mikutano michache tu. Hivyo basi Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Halima James Mdee asimamishwe kuhudhuria mikutano miwili ya Bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Naomba kurudia. Kwa kuzingatia kwamba kipindi cha Bunge, yani uhai wa Bunge unaelekea mwishoni, kamati kwa kuzingatia hilo, hivyo basi Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Halima James Mdee asimamishwe kuhudhuria mikutano miwili ya Bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba linakubaliana na kupitisha mapendekezo ya adhabu hiyo kwa Mheshimiwa Halima James Mdee kama inavyopendekezwa na Kamati ya Maadili na Madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hivyo bunge hili limeshaazimia kuwa Mheshimiwa Halima James Mdee amesimamishwa kuhudhuria mikutano miwili ya bunge kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Kwa maana hiyo ni mkutano wa 15 ambao ndio huko unaendelea sasa, na mkutano wa 16, yaani mkutano unaofanyika Septemba na Oktoba. Kwa hiyo hayo ndiyo maazimio ya bunge.